Yangu Gabrieli. Nilikuja hapa, nilikuwa sina kazi, nilifukuzwa kazi. In short, nilipata ajali Zambia. Mimi ni dereva malori, nilipopataga ajali kule nikarudishwa Tanzania, leseni yangu ikafungiwa, nikakaa muda mrefu sana bila kazi, na kwa sababu leseni yangu ilifungiwa, nikawa siwezi kuomba kazi sehemu nyingine. Nilipitia magumu mengi sana, siwezi kusema yote niliyopitia, lakini namshukuru Mungu wa Fort Jesus. Nakumbuka siku ya ubatizo tulienda beach kule, tukaenda tukabatizwa na baba. Baada ya kutoka kule nikafika hapa, tukashushwa na gari, nikapigwa simu na namba ngeni. Nilipigwa simu na yule bosi akaniambia, "Boaz, mbona nakutafuta sana upatikani?" Nikamwambia mimi bosi nipo. Akaniambia hapana Boaz, nakutafuta muda mrefu sana, yani inabidi urudi kazini leo hii.
Amina. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Nikarudi kazini, leseni yangu ikafanyiwa mpango kule Zambia, ikarudishwa Tanzania. Na namshukuru Mungu, nimeshaenda safari moja, nimeenda Sumbawanga na nimerudi siku ya Ijumaa kama sikosei. Lakini juzi juzi nilienda kujaza gari mafuta Sheli, ghafla nikapatwa na homa sana pale Sheli mpaka nikapelekwa hospitali. Kwa kuanzia juzi, jana, leo siku ndo nikapata afadhali, nikaambia jamani, hapa mimi asubuhi lazima niende kanisani. Nikaenda kanisani nikaseme nini Mungu kanitendea.
Amina. Amen.
Kwa hayo machache niliyosema, nayo mengi sana ya kusema jamani, lakini namuomba Mungu aendelee kunitendea. Haleluya. Baba, nashukuru sana, baada ya ubatizo wako Mungu kanifungulia Baba, nimerudi kazini na Baba, naahidi mbele ya madhabahu hii nitafanya kitu hapa. Nataka nifanye kitu kwenye hii madhabahu, yaani kila siku nikija kusali nijivunie kuzaliwa Port Jesus.
Amina, mshangilie Bwana.